Kwa jina naitwa Fadhili Msisiri. Nipo hapa msibani, msiba wa pacha wangu, ndugu yangu, rafiki yangu kipenzi ambaye nilikuwa karibu naye sana, Mohamed Funga Funga maarufu Jengua. Msiba huu ni pengo kwangu. Kwanza imeniondolea pacha mimi na Jengua. Kumpata pacha sasa hivi itachukua muda mrefu sana. Lakini pili, Jengua mimi alikuwa mshauri wangu. Unajua mimi nina hasira sana kuliko Jengua, lakini ananiweka sawa. Hata tukigombana na mke wangu nyumbani ananiweka sawa, tunaongea, naendelea maisha mimi na familia yangu vizuri. Kadhalika na yeye anapopata tukio lolote, basi mimi lazima niwepo, tunasaidiana mpaka tukio lake linaisha. Kweli tulishirikiana vizuri sana katika maisha yake mwenzangu ambaye yuko duniani. Wakati huo yuko duniani tulishirikiana vizuri sana. Nachosema sisi mimi na Jengua hatujawahi kufanya kazi zetu wenyewe, ila mimi niliwahi kufanya kazi zangu, Jengua alinisaidia. Tamaa Urithi amenisaidia, Kishindo cha Wachawi amenisaidia, sinema kama tatu amenisaidia bila malipo yote. Nilikuwa nampa nauli tu nafanya narudi, lakini yeye na mimi hatujawahi kufanya sinema zetu zaidi ya kufanya sinema. Hasa tumefanya kazi kubwa sana kwa bosi wetu mmoja alikuwa anaitwa Athmani Kipande, Shomari Athmani Kipande. Yeye tulikuwa tunafanya kazi na kwa bosi wetu huyo, mimi, Jengua, Bimwenda, tumefanya naye kazi sana mpaka yule bwana ameamua kupumzika hivi sasa, ndio hatukuwahi tena kufanya kazi. Lakini sehemu mbalimbali mikoani wapi tulikuwa tunashirikiana sana. Nasema msiba huu nimeupokea kwa majonzi sana, kwa masikitiko sana. Siwezi nikamaliza masikitiko yangu, ila tu namwombea Bwana Jengua, Mwenyezi Mungu kama kuna lolote ameteleza mbele yake amsamehe. Jamani, iwe fundisho kubwa sana kwa sisi tuliokuwa hai. Wasanii tushikamane, tujuane, tusifaniane chuki. Duniani maisha ni mafupi sana, lakini maisha marefu yako akhera. Jengua alikuwa anaongea, Jengua akipiga kelele sisi sote tunakimbia kwenye location, lakini leo hasemi, amerudi kwa Mola wake. Iwe somo kwa sisi tuliokuwa hai, turudi kwa Mungu wetu, tushikamane, tumjue Mungu, iko siku tutamfuata Jengua. Baada ya kusema hayo nasema amin.
Baba, taarifa ya msiba.
Kwa kweli taarifa ya msiba nilivyoipata mimi niko Mngazi sehemu moja Morogoro vijijini. Jana asubuhi kama saa 12 mkewe alinipigia simu kusema kwamba bwana rafiki yako yuko tight, anaumwa sana. Nikamwambia nimetoka kidogo. Lakini saa 1:30 akanipigia simu nyingine na kunifahamisha kwamba rafiki yako hayupo duniani, amekufa. Nikamwambia wale kule walinichukua Mngazi, jamani mimi nimefiwa, itabidi nirudi nyumbani. Na kweli nimerudi nyumbani jana, nimefika kama saa 2 Ubungo. Leo hapa asubuhi asubuhi nimefika ili kushiriki huu msiba. Narudia, msiba huu mimi nimeupokea kwa majonzi sana. Mpaka kumpata pacha itachukua muda mrefu sana. Nasema baada ya kusema hayo, Mwenyezi Mungu atufanikishe tumzike kwa usalama Bwana Jengua na turudi kwa usalama. Tumuombee dua, Mwenyezi Mungu amlaze pema roho yake. Amin.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.